Mambo vipi? Hii hapa ni SD Recap Movie, time nyingine nzuri sana ya kuwa na popcorn na kuitazama hii movie inakwenda kwa jina la Love or Money. Yes, movie inaanza kutuonyesha yuko mshikaji mmoja hivi anashuka na mabinti wawili. Huyo binti ambaye amevalia nguo nyeupe na maua maua anaitwa Nazaz, lakini huyo mwingine anaitwa Esther. Ni mabinti ambao wametoka kijijini, wamekuja kwa dhumuni moja tu hapo kufanya kazi. Lakini inamuonesha mshikaji mmoja anaitwa Solomoni ambaye anafahamiana na binti na Nazaz. Wanapeana salamu pale, wanafurahi na vitu kama hivyo. Baadaye tunakuja kuoneshwa Solomoni, Nanaz pamoja na Esther wako na ujamaa anaitwa Edward, ndio boss wa hii nyumba, akiwapa maelekezo namna ya kufanya kazi. Kikubwa ambacho alikuwa akiwasisitizia ni kufanya kazi vizuri, nyumba yake muda wote, yani masaa 24 ionekane ikiwa safi. Yes, maisha ya hawa jamaa watatu, kwa maana kwamba hawa mabinti wawili unaweza ukamuita Naz pamoja na Esther pamoja na jamaa Solomon, yaliendelea humu ndani. Kila mmoja alikuwa anacheza kwenye practical zake, yani kwenye pande zake. Lakini Nanaz alikuwa na vituko vingi sana. Yani alianza kujikuta kwamba kilichomleta kuja kufanya kazi pale akawa akifanyi vile ambavyo anahitaji. Mwisho wa siku akaanza kuonesha kama mahaba fulani hivi kwa bosi wake. Yani ni vituko juu ya vituko. Yani kunafikia stage akaanza kuvaa mavazi ili tu kumtega bosi. Lakini Solomoni pamoja na Esther wao waliendelea zao kupiga kazi. Maisha ya hawa watu wawili yakaendelea kuwa hivyo humu ndani. Sasa nikupe uondo mmoja hivi. Kuna siku moja bwana Nanaz akawa amekwenda chumbani kwa bosi wake Edward. Kufika mule chumbani bwana alichokifanya ni kumuomba bosi wake amfanyie massage. Yaani kwamba bibi Nanaz alimuomba bosi, naomba nikufanyie massage. Of course bosi alishangaa sana, akamfukuza, akamwambia hebu toka hapa, unaweza kufanya massage? Lakini akamwambia mimi niko tayari kukufanya massage, nina uwezo wa kukufanya massage. Kumbe nia yake ilikuwa ni moja tu, wakati huo alikuwa anahitaji kuwa naye kwenye mahusiano, yani ni binti mmoja ambaye yeye alishazitamani zile mali za mule ndani. Kwa hiyo mwisho wa siku akatafuta kila aina ya mbinu ili aweze kumpata bosi, kwa sababu vile vimtego ambavyo alikuwa anamfanyia kama vilikuwa havitoshi. Basi akakubaliwa. Alivyotoka pale akaenda kutamba kwa wenzake, akaanza kutamba pale, jamani, nimemuomba bosi nimfanyie massage na vitu kama hivyo, amenikubalia. Mambo kidogo akawa ni kwake happy sana. Kwa hiyo bwana pale akafika akawatambia wenzake, kwa anashangaa, ah, kweli kweli. Esther ni binti ambaye sio muongeaji, yani ni dada fulani hivi mpole sana. Sasa na wao wakawa wameendelea kuishi hivyo hivyo, ni watu ambao na Solomon walitokea kushibana sana, wakipika, wanacheza mziki kwa pamoja, yani walikuwa wana enjoy sana kwenye kazi yao. Lakini Nanaz yeye ndiye alikuwa na force. Kwa hiyo maisha mwisho siku akawa anakwenda hivyo. Sasa maisha ya Solomoni pamoja na Esther yakafikia stage kwamba wakajikuta wameingia kwenye mahusiano. Bwana Solomoni alitema cheche ama alimwaga swaga zake kwa Esther, na mwisho siku Esther akakubali zile swaga za Solomoni, wakaingia zao kwenye mahusiano, na ndipo rasmi mahusiano ya Solomoni pamoja na Esther yakawa yameanza mule ndani. Bibi Nanaz akawa anawacheka sana Solomoni na Esther, yani akawa anamwambia mimi wewe Esther, mimi siwezi kuwa na mahusiano na mwanaume ambaye hana pesa, mimi acha nipambane na huyu mwenye pesa, kwa maana kwamba alikuwa anaendelea kummendea Edward. Jamani, ni balaa tupu. Yes, maisha yao yakawa yako hivyo. Sasa humu ndani baadaye tunakuja kuoneshwa kwamba kulikuwa kuna kamchezo fulani hivi unafanyika. Sasa bwana, kulikuwa kumbe kuna kamtego kanachezeka kati ya Solomon na Edward. Baada ya hapo tulianza kumuona Edward anaanza kuvutiwa na Esther. Kumbe ulikuwa ni plani ya Solomon kwamba aanza kumjaribu huyu dada, niko naye kwenye mahusiano. Je, ni kweli ananipenda ama ameingia tu? Hebu jaribu kuanza kumtega. Kweli Edward akawa anamsikiliza bosi wake Solomoni. Yaani hapo sasa tunahamia upande wa pili kwamba Solomoni anasimama kama bosi sasa. Sasa Edward akamtongoza Esther, lakini Esther alikuwa anakataa. Kuna kipindi ambapo aliwahi siku moja akawa amemuita chumbani kwake, ni kwamba Edward alimuita Esther chumbani kwake, akawa anaongea naye, anamshawishi kutaka kufanya naye mapenzi na vitu kama hivyo, lakini Esther alikataa kabisa. Yes, akaondoka, lakini akaenda akamshtakia Solomoni. Kwa kweli kule Solomoni na yeye aka-act kitu ambacho hajakipenda. Sasa wakawa wametulia, wakawa wamekaa kwenye parking ya magari wanazungumza, bwana Edward akawa ametoka, akaanza kumfokea sana Esther. Akajifanya wewe unanikataa mimi na vitu kama hivyo, unaenda kwa huyu maskini, huyu mwenyewe ni mfanyakazi wangu na vitu kama hivyo. Sasa huyu namkomesha, naondoka naye hapa, namfukuza, tuone sasa utafanyaje. Baadaye tukamwona Solomoni na Edward wako kwenye gari. Kumbe bwana, ndipo tulipokuja kundua kwamba hawa jamani kweli walikuwa na mbinu zao ambazo walikuwa wanatafuta mwanamke yupi sahihi wa kuoa. Yaani kwa maana kwamba Solomoni alikuwa anataka kujua yupi kati ya Nanaz na Esther yupi anafaa kuwa mke, na aliwaleta kwa dhumuni hilo tu. Basi wakawa wameongea mengi sana. Solomon ndo tajiri wa hiyo nyumba kama kwa hiyo, akaendelea kutengeneza mbinu nyingi sana. Basi kuna siku moja baada hapo tukaona Solomoni na Edward wakawa wamerudi. Kwa hiyo kiukweli Esther alifurahi sana kumuona Solomoni kwamba amerejea tena. Kwa hiyo hivyo maisha yao yakaa yako ya namna hiyo. Sasa bwana, wakati game yao ya mwisho kwa huyu bidada ilikuwa ni hivi. Edward na Solomon wakawa wamepanga mbinu kwamba Solomoni aje pale akiwa na pete, atake atengeneze nia kumvalisha pete Esther na zawadi ya gari. Yes. Sasa mwisho wa siku pale gari ikawa imekuja mpya kabisa kama unavyoiona hiyo ndinga. Tukamwona Edward anashuka kwenye gari. Alivyoshuka pale mwenyewe kwenye gari anawaita pale wote nje watoke, kwa maana kwamba Nazaz pamoja na Esther pamoja na Solomoni wote wako pale nje wametulia. Sasa tukamwona Edward anapiga magoti akimsogelea Esther na kutaka kumvalisha pete. Wakati huo sasa, cha ajabu, bibi Naz yeye akawa anaomba kwamba anamshawishi rafiki yake Esther asivalishwe pete. Kumbe nia yake yeye alijua mpango wake wa kuwa naye kwenye mahusiano na bosi wake utafeli. Kwa akawa anaomba vile kwamba usikubali, wao ni waongo, usikubali. Kumbe nia yake yeye aache ili achukuliwe yeye. Sasa mwisho wa siku, kumbe bibi Esther alikuwa na msimamo wake tofauti. Kweli alikataa kabisa kuvalishwa ile pete na akamkumbatia, akamfuata Solomon na kumkumbatia. Tukamwona Edward amereact kwa ukubwa sana pale, akafoka kwelikweli. Usiku wake tukamwona Solomoni pamoja na Esther wakifukuzwa pale. Yaani Edward akionyesha hasira kwamba nyinyi nyote hamna faida, bora muondoke hapa ndani. Bibi sasa ukija upande wa pili kumuona Bibi Naz, wao ye anafurahi, anaona ndio sawa kweli kweli. Akawa ameenda kuandaa chakula na vitu kama hivyo pale mezani, akamuita Edward aje ale. Wakati Edward anakaa amekaa tu anataka kula chakula, tukamwona Solomoni anampigia sasa simu Edward. Edward, njoo fungue geti niingie ndani. Kwa hiyo ile mission yao ikawa ndio imemalizika hapo, na akaamini kwamba huyu ni mwanamke sahihi wa kuoa. Kwa hiyo alivyofika pale ndani, picha likawaje sasa? Ndio likuja kwa kugundulika ukweli rasmi kwa wale mabinti wote wawili. Tukamwona Edward anawaelezea kwamba jamani, huyu mnayemuona ambaye mimi ndio nilikuwa naonekana boss, mimi si boss, bali Solomon ndio bosi, na hii ndio mmiliki wa hii nyumba, na ndio yeye mchakato mzima wa kila kitu tunachoona humu ndani, yeye ndio ni ona mwenyewe. Kwa hiyo hata kuja kwenu nyie alikuja kwa plani moja tu ya kutafuta mke wa kuoa. Ndipo ikaja kugundulika kwamba Esther ni mwanamke ambaye mwenye mapenzi ya kweli kwa Solomoni. Hakujali umaskini wake, hakujali chochote. Ndipo wakawa wameingia rasmi kwenye mahusiano na bibie Naz akawa amesepa kwenye ile nyumba. Mzigo wetu umeishia hivyo. Wakina dada, hivi siku zote wewe unaangalia nini kwa mwanaume wako? Ana pesa sana, ana pesa, ana maisha ya kawaida ama vipi? Hebu dondosha comment yako. Kikubwa usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.